Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Tumesoma mara nyingi, bado moyo wangu uko katikati ya topic hii, hasa wiki hii ambapo pia kama kanisa tumekuwa na juma la Pentekoste. Biblia inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta Daudi katikati ya ndugu zake. Na Roho wa Bwana na Roho Mtakatifu akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. The calling of David. Daudi alipoitwa na Mungu, kitu cha kwanza cha muhimu sana ambacho kinafanyika katika maisha yake ni kwamba kupitia mtumishi wa Mungu Samueli ambaye alitumwa aende katika familia ya Yese, lilikuwa ni habari ya Daudi kupokea Roho Mtakatifu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. As a young man ameitwa na Bwana, ametafutwa. Kulikuwa kuna kazi pale ya kumtafuta katikati ya ndugu zake, na alipoonekana tu, hakuna interview. Watu wengi wanatafuta kazi, maofisi yanatafuta vijana, kunakuwa na mlolongo mrefu kweli kweli. Andika barua ya maombi, sijui njoo kwenye interview, unaanza kukuuliza maswali. Lakini ukiangalia kwa habari ya young man David, hakuna maswali, hakuna interview, isipokuwa kuna kitu kimoja peke yake, ni kwamba Samueli akachukua pembe iliyokuwa imejaa mafuta akamimina yale mafuta. Na Biblia inasema kwamba na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu toka siku ile, tangu siku ile. Na that was the beginning, huo ulikuwa ndio mwanzo wa Daudi kufanya mambo makubwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ule wa 13, mstari wa 36, Biblia inaongea kwamba Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana, akiisha kuliishia shauri la Bwana, after he has served God's purpose katika kizazi chake, katika generation yake. Kwa hiyo kumbe kuna mahusiano kati ya kujazwa Roho Mtakatifu, kutembea katika Roho Mtakatifu, kuenenda katika Roho Mtakatifu, kujaa Roho Mtakatifu. Mahusiano kati ya hilo na wewe na mimi kuweza kuishi a life of significance, kuishi maisha ambayo twaweza kuwa na impact katika generation yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Generation ni kipindi cha miaka about 100.
Daudi hakuishi, yamkini hakuishi maisha miaka 100, lakini tunajua mpaka leo hii mambo aliyoyafanya Daudi bado yanatugusa. He's still touching lives, bado ana impact katika hii dunia, japo aliishi miaka mingi ambayo ilipita. Siri ni kitu gani? He was full of the Holy Spirit. Alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Ni shauku yangu, ni shauku yetu kama kanisa, kuwe na generation ya vijana, kuwe na kundi la vijana ambao watakuwa na tamanio moja tu kwamba I wanna be filled with the Holy Spirit. Nataka nijazwe Roho Mtakatifu. Nataka nifurike kwa habari ya Roho Mtakatifu. And I can tell you, kiwango ambacho tutafanya maisha both kwenye mambo ya huduma na kwenye mambo mengine yoyote. By the way, Mungu hahusiki tu na mambo ya kiroho ya maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. God is, yani Mungu anashughulika na maeneo yote ya ustawi wa maisha yetu sisi wanadamu. Na ndio maana ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, unaweza kukuta kwamba unaona Mungu anaspendi muda mrefu sana. Anaumba miti, anaumba maua, anaweka ardhi, anafanya vitu vingi sana kwa sababu ustawi wetu sisi wanadamu ni pamoja na vitu vyote vinavyotuzunguka. Kwa hiyo tunaweza kusema kabisa kwamba Roho Mtakatifu ambaye Mungu alimwahidi Nabii Yoeli kwamba in the last days, katika siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Ni pamoja na watu kumrudia Mungu, watu kuokolewa, lakini pia ni pamoja na ustawi wa huyu mwanadamu, aweze kustawi katika mambo yote na makusudi yote ambayo Mungu anayo kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu. So I want to flourish. Ninatamani nifanikiwe hapa duniani. I desire to prosper. Ninatamani nifanikiwe. Natamani chochote kile ambacho nitaweka mikono yangu kiweze kufanikiwa. I have big dreams and big vision kwa ajili ya maisha yangu. You are very good kama una desire hiyo, una matamanio hayo. But we are here to tell you kwamba you need the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Roho Mtakatifu. As a young person, do you have a dream about your life? Je, una ndoto zozote juu ya maisha yako? Ni kitu gani ambacho unatamani utakapoishi miaka 70, miaka 80, ukiangalia nyuma uweze kusema kwamba praise and glory be to God. Kwa jinsi ambavyo niliishi na kwa jinsi ambavyo nilienenda hapa duniani. Jumapili iliyopita niliuliza swali, who was David? Na nikawapeleka kwenye eneo moja la maisha ya Daudi na nikajaribu kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Daudi alistawi sana, na tunajua ustawi wake na mafanikio yake ulikuwa ni kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia Eneo moja ambalo linatambulisha ni nini ambacho Daudi alikifanya katika Biblia, katika maisha yake. Ukilopita niliongea kwamba David was a security, was a military personnel, na sio mtu mdogo, alikuwa amefanya mambo makubwa sana. Na aliweza, Mungu alimtumia sana na akaweza kuwa ni protector kwa ajili ya ustawi wa taifa la Israeli. Na kitu kingine ambacho tunakiona kwenye maisha ya Daudi ni kwamba Daudi alikuwa ni mwandishi. He was a songwriter. Alikuwa ni mwandishi. He was a songwriter. Alikuwa ni mwandishi. Na Biblia ina Zaburi 150. Katika Zaburi zile 150, asilimia 50, zaidi ya Zaburi 75, kati ya 75 mpaka 78 ni writings za Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maandiko ambayo Daudi ameandika. Na I am really interested kwenye hili eneo kwa sababu wote tunajua, kwa mfano, kuwa askari kuna ngazi mbalimbali, kupigana na kuwa kwenye mambo ya military. Unaweza ukachukuliwa mtu wa aina yoyote. Una elimu ya PhD au una elimu ya grade 1, anybody, watakutrain na baadaye unaweza ukawa a good soldier. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza ukaargue kwamba okay, he was a military, kwa hiyo anybody can become good kwa sababu you can be just trained. Lakini it is interesting kwangu kwamba hii eneo la uandishi nimepata shida sana kidogo kwa sababu Biblia haitupi taarifa nyingi. My imagination zikaenda kwa wale vijana wa Kimasai kule au zile communities ambazo unakuta vijana muda wote wako na kondoo na mbuzi mbugani na ng'ombe na mifugo ya aina mbalimbali. Na I was really trying to wonder kwamba ni shule gani ambayo Daudi alikwenda na akaweza kuwa such a prolific, yani mwandishi aliyebobea. Kwa sababu ukisoma maandiko yake, ukisoma mashairi, kwa sababu Zaburi zilivyoandikwa zimeandikwa kama mashairi au utunzi. Kwa hiyo ukiangalia ni kwa namna gani ambavyo ana present, analeta habari za Mungu kwa kutumia uandishi, unakuja kujua kwamba there was something special katika maisha ya Daudi. And we know what was special. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana alipokuja juu yake, alikuja kwa nguvu na mabadiliko yakaanza kutokea. Kwa hiyo hakuna si rahisi sana kuchukua background yake, vitu alivyokuwa anafanya kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, kabla ya kukutana na Bwana, na ukaweza kuvioanisha vizuri na mambo haya ambayo Daudi aliyafanya. And I just want to tell you, wengi wetu tunaweza tukapata shida sana katika hii dunia kwa sababu tutaendelea kufungwa Katika background zetu. Many people, watu wengi wana struggle kupata breakthrough kwa sababu tu ya background mbalimbali ambazo ni uhalisia wa maisha walioishi. Unakutana na mtu ambaye labda haukupata nafasi ya kusoma mpaka chuo kikuu, kupata elimu, na throughout your life wewe unachukua jambo lile linakuwa ni kizuizi, linakufanya ukashindwa kusonga mbele, ukashindwa kufanya mambo makubwa simply because sikuwa na nafasi ya kupata elimu. Na ukisoma habari za Daudi, ukiangalia mambo aliyoyafanya, unaweza ukaamua kumwamini Mungu na kuliamini neno lake kwamba yes, wakati mwingine ni kweli kunaweza kuwa na ugumu kwa habari ya Bwana kukutoa kutoka hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha yako, Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha yetu, kunakuwa na 360 change, kunakuwa na badiliko ambalo hata wewe mwenyewe baadaye unakuwa hauwezi kusema kwamba how was it possible? Kwa sababu Bwana anakuinua, Bwana anakubadilisha, Bwana anakuwezesha, Mungu anakutumia kwa namna ambayo ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. It doesn't matter your background. Hiyo ni historia tu mbele za Bwana. Mungu anaweza kukubadilisha. Mungu anaweza ukawa yani wewe ndio the first generation. Ukawa yani wewe ndio wa kwanza katika familia yenu. Haujawahi, yani hakuna kwenye historia yenu ya wazazi, babu, wajomba, hakuna mtu ambaye ameweza kufanya mambo yale ambayo unahisi kwamba this is what I wanna do katika maisha. It doesn't matter. Kama your daddy alifail, kama your uncles walifail, kama babu walishindwa. We are serving a good and great God. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't know where you're coming from, lakini I can tell you, many of us, wengi wetu tunakuwa held down, tunashikiliwa chini sana na hii minyororo ya background, minyororo ya familia, minyororo ya ndugu, minyororo ya culture, tamaduni na vitu vingi ambavyo vinafanana na hivyo. It doesn't matter your background. Kinachohitajika tu hapa ni nini? Juzi nilisema just present yourself. Just come, njoo kwa Bwana jinsi vile ulivyo, na Roho Mtakatifu atakapomiminika juu ya maisha yako, the stories of your life will be something different. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napata shida sana kuelewa which school did David go? Alienda shule gani? Ha? Kuweza kuandika kwa umahiri. Namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kusoma. Nina 2 masters degree, lakini sijaweza kuandika hata kitabu kimoja. I've not been able to write even one book. Lakini Daudi ameandika vitabu karibu 80. This young boy alikuwa anachunga kondoo. Which school did David go? Daudi alikwenda shule ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kumuinua somebody like a shepherd boy, Kijana ambaye alikuwa anachunga tu mbuzi huko. Possibly alienda shule, we really don't know. Inawezekana kulikuwa kuna mifumo ya shule wakati ule, Biblia haituambii. Lakini pia kwa namna na jinsi alivyokuwa anafanya tunaweza tukasema kwamba no, he didn't go to school. Lakini tunajua kitu kimoja, Roho Mtakatifu wa Bwana alishuka kwa wingi ndani ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na background yake, historia ya maisha yake inabaki kuwa tu ni historia. Ni maombi yangu, ni maombi yetu kwamba let the history of your life ibaki kuwa tu ni historia, na kusiwe na kikwazo kwamba unashindwa kutekeleza wito wa Bwana, unashindwa kufanya maono ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako simply because of your background, kwa sababu tu ya historia, kwa sababu tu ya minyororo, kwa sababu tu ya mambo mbalimbali ambayo yanazidi kukufunga na kukufanya ushindwe kuachieve the dreams of your life. Lakini zaidi sana ni kile kitu ambacho Mungu anakuitia wewe kuweza kukifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia maisha ya Daudi vizuri, unaweza kuona kabisa kwamba alikuwa anaweza kufanya mambo mengi na anafanya kwa umahiri wa hali ya juu. Hata hii dhana ya kufikiria kwamba mimi nimeitwa kufanya kitu hichi kimoja tu, Mungu anaweza akakufanya ukasucceed, ukafanikiwa kwenye maeneo mengi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. I love the Holy Spirit. Ninampenda sana Roho Mtakatifu. Sasa hii sekta ya uandishi hii, wengi wenu you have no idea ni kwa namna gani ambavyo, yani some of you, Mungu anaweza akakupa neema ukawa one of the best book writers ambayo the world has never seen. Mwandishi mahiri, mwandishi bora wa vitabu. Unaweza ukawa na dukuduku ndani ya moyo wako, but you really don't know. Let us invite the Holy Spirit katika maisha yetu. Anaweza akakufundisha ukawa ni mwandishi bora, ukabadilisha hii dunia just by sitting down and writing. Nenda ka Google search huko kwenye mtandao. Kuna watu wanabadilisha hii dunia simply by writing, kwa kuandika majarida mbalimbali, kwa kuandika makala mbalimbali, kwa kuandika vitabu mbalimbali. And some of these people, it is you. Don't tell me kwamba mimi sijasomea uandishi. Nenda kamuulize Daudi. Hakusomea mambo ya uandishi mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni maombi yangu, ni maombi yetu kwamba Mungu achochee ile karama ambayo iko ndani yako. Wengi wenu mnapenda kuangalia movies and cartoons. Nyuma ya hizo movies na cartoons kuna waandishi. There are writers, hamuwaoni. All the movie industry, the cartoons and film industry inahitaji tu watu wenye creative mind ya kuandika, ya uandishi tu, kwamba namna gani unaweza uka create a story, na mtu akiisoma anaweza kuona kabisa kwamba We can make millions of dollars kwa sababu tu ya hii habari ambayo au this story, namna ambavyo una define your characters, namna ambavyo unazungusha whatever stages tofauti tofauti unapangilia, and you can change the world kupitia uandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya skill ambayo inatafutwa sana kwenye masoko ya ajira ni kitu kinachoitwa communication skill. Communication. And I can tell you, mtu anapokuwa eloquent katika kuandika, most often mtu huyo huyo atakuwa eloquent katika kuzungumza. Ha? Vijana wengi sana siku ya leo wanashindwa kupenetrate soko la ajira kwa sababu tu ya udhaifu wa hiyo habari ya kucommunicate, kuandika, even writing an application letter kwa ajili ya kazi, it becomes a problem. And I can tell you, wenye vijana wa kiume, even kumwandikia mchumba wako mtarajiwa barua, many of you mna failed even just writing and composing a good love letter. You need the Holy Spirit. It might sound like a joke, but I'm serious. Huh? I can tell you. Huh? Hayo mashairi hayo yanaweza yakakutoa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. We need believers ambao wamejaa Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo Daudi alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Na moja ya eneo ambalo Daudi alishamiri kweli kweli, it was about writing and communication. Makampuni yanahitaji watu wanaitwa company secretaries. Mara nyingi inaendana na habari ya sheria, lakini ni sekta ambayo ni kubwa sana. Even the president anakuwa na mtu mmoja tu maalum, just kwa ajili ya kuandika. Vyombo vya habari vimejaa hapa mjini. Unaweza wewe ukawa nyumbani kwako kila wiki unaandika just a page or two and you get money. As long as waweza kuandika a story which can sell. Huhitaji wala kuwa na cheti cha aina yoyote ile. Huhitaji kuwa na cheti cha aina yoyote ile. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe wewe na mimi kutambua kwamba maadamu Mungu ametuokoa, mpango wa Mungu ni kuyaongeza na kuyabadilisha maisha yetu. And that change, badiliko hilo ni matokeo ya namna gani ambavyo tumejaa na tunatembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu ni kutubadilisha. Your background doesn't matter. Historia ile ya kwenu haijalishi mbele za Bwana. Mungu ana kitu kimoja tu. He wants to change you and me. Anataka kutubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. He wants to change you and me. Hebu tusome kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 8. Warumi mlango wa 8.
Mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea Roho Mtakatifu. Na roho ambaye tumempokea, Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba ni roho ambaye anatuwezesha ndani yetu. Tunakuwa siku zote tunalia kwamba Mungu ni baba yetu. The spirit of adoption. Jina jingine la Roho Mtakatifu is the spirit of adoption. Roho ambaye anatubadilisha. Kwa naunganisha hii point na ile point ya kusema kwamba we should no longer hold to our backgrounds. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu aliyepokea Daudi siku ile, ilikuwa ni roho wa adoption, ya kufanyika wana katika familia hii kubwa ya ufalme wa Mungu. Na unapoingia katika familia hii, tunahamishwa kutoka kwenye ufalme mmoja tunaingia katika ufalme mwingine because of the Holy Spirit, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tunaanza kuwa ni Wakristo ambao tunakuwa na kingdom focus. Bwana Yesu asifiwe. Kingdom minded, because our Father, Baba yetu, he is the King of Kings and he is the Lord of Lords. Dunia na vitu vyote ambavyo viko katika hii dunia ni mali ya Bwana. And we are there, mimi na wewe tunapokea Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa ni assets, ili tuweze kuwa ni vyombo vya Bwana katika mpango mkakati wa Mungu wa kubadilisha hii dunia. Daudi katika siku zake ali impact dunia, alibadilisha dunia kwa mambo makubwa ambayo aliweza kuyafanya. Tuna nafasi mimi na wewe leo to cry before God, kumlilia Bwana kwamba no way, I'm not here just to pass time. Siko tu hapa kupoteza wakati, siko tu hapa kutembea siku chache niishi hapa duniani then I go. I'm here for a divine mission. I'm here for a divine purpose. Umaarufu gani tena tunautaka zaidi ya what the Bible says there? Bali tumempokea roho wa kufanywa kuwa wana. We have received the spirit of adoption. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati kanisa la Bwana, we must get serious kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lazima tuwe serious kwa habari ya Roho Mtakatifu. Petro wa pili mlango ule wa kwanza mstari wa 3.
Second Peter. Mlango ule wa kwanza. Biblia inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu, his divine power, Kiingereza inasema kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake yeye mwenyewe. His divine power has given unto us all things. Uweza wa uungu wa Bwana, uweza wa kimungu kupitia Roho Mtakatifu unatupatia sisi vitu vyote vipasavyo life and godliness, vipasavyo uzima na utauwa, life and godliness, all things, the divine power of God. Roho wa Bwana anapoingia katika maisha yetu, mambo hayabaki kama yalivyokuwa. Life never remain the same, kwa sababu kunakuwa na uweza wa uungu. Weka mstari ule wa 4 pale. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kiingereza inasema kwamba that we might be partakers of the divine nature. Roho Mtakatifu anapoyatamia maisha yetu, tunakuwa ni washiriki wa tabia ya uungu, washirika, partakers of the divine nature. Popote pale unapokuwa, inakuwa ni wewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Twaweza kuibadilisha hii dunia, twaweza kuitiisha hii dunia, lakini it is not by might, it is not by power, lakini ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Moja ya maandiko ya Daudi, Zaburi ile 23. Tunajua sana hii Zaburi. But I really want you to read this. Uisome hii Zaburi ya 23 differently. Kwa sababu Daudi alikuwa anaongea a very deep revelation about the Holy Spirit. That day, ile siku ambapo Samueli ameingia katika nyumba ya Yese, it was a big moment katika maisha ya this young man. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haikuwa ni ordinary, haikuwa ni kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho kilipindua na kubadilisha kila kitu. Na Biblia inasema kwamba alipomiminiwa mafuta, Roho Mtakatifu aliingia juu ya maisha ya Daudi kwa nguvu. From that moment, kuanzia siku ile Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 51 ukaenda kusoma alipokuwa anamlilia Bwana kwamba don't take away the Holy Spirit. Usimuondoe Roho Mtakatifu juu yangu Bwana. Daudi alikuwa ana experience ya ajabu sana na Roho Mtakatifu. Na ukisoma Zaburi ya 23, wengi wetu leo hii tunaisoma casual kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. The question ambayo I want you to ask ni what Daudi alipokuwa anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, alikuwa ana refer to who? We know he was not referring to Jesus kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. It is very easy today kusema kwamba Bwana Yesu Kristo, na tuna connect Zaburi ya 23 na Yohana mlango wa 10, Yesu anaposema kwamba I am a good shepherd. Mimi ndiye mchungaji mwema. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba prophetically, kinabii, Daudi alikuwa anatabiri kwa habari ya Bwana aliye mchungaji wa kanisa ambaye atakuja miaka mingine baadaye. And I can tell you, hiyo logic ni correct. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma jinsi ambavyo ameandika, Daudi pia alikuwa anaongea kwa habari ya experience ambayo yeye mwenyewe alikuwa nayo kwa habari ya Bwana ndiye mchungaji wangu. It is my prayer kwamba wote tuwe na experience na Roho Mtakatifu. Uweza na mambo makubwa ambayo tunayaona na udhihirisho wa ajabu wa nguvu za Bwana na matendo ya Mungu yakijidhihirisha katika maisha yetu, kwamba twaweza kurelate experience hiyo ya Roho Mtakatifu na yale mambo ambayo tumekuwa tunayafanya, tumekuwa tunayaona yakitokea katika maisha yetu. The Lord is my shepherd. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Daudi hatuoni mahali aliongoza sala ya toba. But we see David receiving the Holy Spirit. Kwa hiyo anaposema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Daudi anakumbuka that day, nimepiga magoti mbele ya Samueli. Samueli mtumishi wa Bwana akachukua pembe iliyojaa mafuta akanimiminia, na Roho wa Bwana akaja juu yangu. Kuanzia wakati ule, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu chochote kile. The Holy Spirit is on me. The Holy Spirit is by my side. The Holy Spirit is upon me. The Holy Spirit is inside me. Bwana ndiye mchungaji wangu. Na anaendelea pale kutaja mambo mbalimbali, namna ambavyo alimuona Roho Mtakatifu akijifunua, Roho Mtakatifu akijidhihirisha, Roho Mtakatifu akimpigania, Roho Mtakatifu akimuinua katika kila kitu ambacho aliweza kufanya na aliweza kuenenda hapa duniani. Hakika wema na fadhili, mstari ule wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hakika mtu ambaye anatembea maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu, mtu ambaye anatembea maisha ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu, mtu ambaye anaishi maisha ambayo yana udhihirisho wa Roho Mtakatifu, waweza kuwa na peace, amani ya ajabu sana, uhakika usio na shaka wa aina yoyote ile. Just believing kwamba the goodness and the mercies of God shall never depart from your life. I want this God of David. I want this anointing ambayo ilikuwa juu ya maisha ya Daudi.